Naam, mtazamaji wa Wasafi Media, tukiwa bado kwenye majonzi ya kuondokewa na mpendwa wetu Dida Shaibu, lakini bado tunaendelea na ripoti mbalimbali kutokea hapa jijini Dodoma. Na ripoti leo zinatokea katika mahakama ya hakimu mkazi kituo jumuishi cha utoaji haki jijini Dodoma, ambapo leo tumeendelea kufuatilia lile shauri la Bi Fatuma ambaye inadaiwa ndiye aliyewatuma vijana wa nne wale ambao sasa hivi wako gerezani. Hapa nawazungumzia kina Nyundo pamoja na wenzake watatu. Sasa hapa tumezungumza na wakili Peter Madeleka pamoja na mteja wake Paul Kisabo. Wamezungumza machache kuhusiana na siku hii ya leo, hali jinsi ilivyokuwa kuhusiana na shauri hili.
Imechukua mwezi mzima tangu shauri hili lilipoahirishwa tarehe 5 mwezi Septemba mwaka 2024 ili kurudi leo hapa, lakini tulichokuja kuambiwa au tulichokuja kuambulia ni kwamba mahakama bado haijampangia hakimu mwingine. Kwa hiyo utaona ni wazi kabisa kwamba katika hali kama hii mahakama na yenyewe inahusika katika ucheleweshaji wa haki ya mteja wangu Paul Kisabo kupatikana kwa wakati. Tanzania ina mahakimu wengi katika mikoa mbalimbali, na kama kulikuwa kuna upungufu wa mahakimu, basi huo ni wajibu ambao ulipaswa kufanywa na mahakama yenyewe kuhakikisha wananchi hawakosi haki, kwa sababu kuna hatari ya watu kutokupata haki na wakaamua kujichukulia sheria mkononi. Tuna amani kwa sababu tuna sehemu ya kwenda kuitafuta haki tukaipata, kwa sababu hiyo sehemu ipo. Lakini tunapokuja mahakamani alafu tunaambiwa kwamba kesi haijapangiwa hakimu, hiyo ni sababu ambayo kimsingi haikubaliki kikatiba, haikubaliki kisheria, lakini pia ni kinyume na ustaarabu wa haki katika jamii iliyostaarabika. Kwa hiyo baada ya kusikiliza hoja zetu, Mheshimiwa Hakimu Zainabu Mpangule, Zabibu Mpangule amekwenda kupata maelekezo mengine ya ziada kutoka kwa jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma kuona ni namna gani kesi yetu itapangiwa hakimu mwingine na iweze kusikilizwa kwa haraka. Tunakuja hapa Dodoma kwa shauri hili ambalo kimsingi lina maslahi mapana kabisa ya jamii. Na kama mtakumbuka nyewe waandishi wa habari, mlitoa taarifa kuhusiana na namna ambavyo wananchi wanachanga bukubuku zao kutuwezesha sisi kuweza kufika hapa. Sasa kama wananchi wanajibana, wanatuchangia fedha kuja mahakamani Dodoma kuhakikisha haki inapatikana, alafu mahakama inakwamisha haki, tunakuwa tuwatendei haki wa Tanzania. Wanajinyima kwa hali na mali kuhakikisha wanaiona haki. Kama Fatuma Kigondo hajafanya hayo makosa anayotuhumiwa nayo, sehemu sahihi ya kuja kujisafisha ni hapa mahakamani. Lakini zinapofanyika hila, zinapofanyika jitihada za kumfanya asije mahakamani kukabiliana na mkondo wa sheria, hatumtakii mema. Na ndio maana leo sisi tulikuwa tumekusudia kuiomba mahakama, kama tungesikilizwa, kuiomba mahakama iweze kumpeleka gerezani, gereza gani lile la Dodoma hapa, Isanga, aende kule akapumzike kwa sababu ya usalama wake. Na hii haitakuwa mara ya kwanza kwa watuhumiwa kuwekwa magereza kwa ajili ya usalama wao wakati kesi zinaendelea,
Tupo mpaka majira ya saa ngapi leo?
kwa sababu muda wa kazi bado upo na mahakama hata wakati mwingine ikibidi inaweza ikafanya kazi usiku kulingana na umuhimu wa swala lenyewe. Na ninaamini kabisa kwa taarifa hizi ambazo mnakwenda kuzitoa kwenye jamii, kwa sababu pia jaji mkuu naye ni sehemu ya jamii, wataweza kufanya kila linalowezekana hii kesi isikilizwe leo. Gharama ya kuja hapa siku moja kwenye kikao kimoja sio chini ya shilingi milioni 1.5 kuja hapa Dodoma kuendesha hii kesi. Na hizi fedha wanachanga Watanzania, wauza nyanya, mama ntilie, bodaboda, mafundi ujenzi na nani, ambao wana kiu ya kuona haki inatendeka. Sasa mahakama iwatendee haki wa Tanzania. Hii kesi sio ya kwangu mimi wakili Peter Madeleka au Kisabo. Kisabo ni mwakilishi tu wa watu wengi ambao wanapenda haki wako nyuma. Kwa hiyo tunasubiri maelekezo kwamba nini kitaendelea, kwa sababu kama mahakama ilikuwa inajua kwamba hakuna hakimu wa kusikiliza kesi hii, isingeipokea hii kesi na wala isingetuita tuje leo hapa mahakamani tarehe 7 Oktoba 2024.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.